Mimi kwa majina naitwa Robert Kiberenge na ningependa kuchangia hii mswada nikisema kwamba yale matamshi ya waziri Bwana Kipchumba Murkomen ni matamshi ya kuhuzunisha sana sana sana, na hatutarajii waziri atoe matamshi kama hayo. Kwa Kiingereza tunaita it was a chilling endorsement of extrajudicial killing, giving the policemen a blank check to kill as much as they want. Kwa sababu ukipatia polisi idhini kama hiyo, inamaanisha kwamba hata watu watakuwa wanauawa kwa cell, alafu huyo mtu inasemekana kwamba alikuwa amevamia kituo cha polisi. Yaani kitatumiwa kama kisingizio cha kuua watu kiholela.
Kwa hiyo unapendekeza sheria gani ibuniwe ndiposa iweze kuwalinda polisi ama polisi waweze kujilinda hasa katika hali ambayo ilikuwa imeshuhudiwa wakati wa maandamano?
Mimi nafikiri sheria zote za kulinda polisi ziko katika Police Act. Ukisoma Police Act vizuri, utaona imeelekeza polisi vile inafaa ajilinde. Hiyo silaha ambayo polisi yako nayo katika Police Act inasema kwamba wakati maisha ya huyo polisi yako hatarini, inafaa atumie hiyo silaha kujilinda, na anaweza kufanya ile kitu tunaita to demobilize the attacker. Demobilize ni kumaanisha sio kuua, anaweza kumpiga risasi ya mguu ili kufanya yani ule ambaye ni attacker aweze kuwa demobilized, ama anaweza kumuua kama ni hali ya hatari sana, kama ile tuliona picha ingine ambayo mtu kule Nakuru alikuwa ameshika panga. Sasa mtu kama huyo, hali kama hiyo, ni polisi ajitetee na hiyo silaha yake auwe mtu kama huyo, hiyo inaeleweka. Lakini hii ingine ambayo bwana waziri anatoa amri kwa polisi waweze kupiga watu risasi, yani unapoona tu mtu mbele ya police station unapiga risasi, ni matamshi mbaya sana. Na badala ya kuzima huu moto, Bwana Murkomen anaendelea kuweka petroli na kuni kupiganisha wananchi. Hiyo ilikuwa kutangaza vita dhidi ya wananchi na polisi. Hicho kitendo, hiyo matamshi yake ilikuwa ya kuanzisha sasa hii vita kabisa.
Lakini alisema hivyo kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yameshuhudiwa ambapo watu